Hello guys, asante tena kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na kama title inavyosema, leo nitaenda kuzungumza na nyinyi kuhusu vyakula ambavyo vinaweza kukusaidia kupunguza hangover. Inawezekana umefungua video hii ili kujifunza au umefungua video hii kwa sababu una hangover na tayari unatafuta kitu cha kula ili kutoa hangover uliokuwa nayo, lakini uko sehemu sahihi. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe. Asanteni sana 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 kwa mlio subscribe kwenye channel yangu. Subscribers mmekuwa wengi na ndio maana this time nimekupa niko very updated kila baada ya wiki na post video. Na last week nilipost video ya namna ya kufresh tumbo lako kabisa. Kwa hiyo kama unataka kuiona pia unaweza kwenda kuiangalia. So usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel. Ila leo nitazungumzia vyakula ambavyo vitakusaidia kupunguza hangover, kwa sababu nahisi ni shida ambayo wengi tunaipata, kwa sababu watu wengi wanakula ubia usiku, mapombe makali, afu asubuhi wanaamka tena wanaenda kunywa masupu na machapati. Ile haikusaidii kiafya kabisa, kwa sababu bia kama bia, nisemee kwa wanaokunywa bia, tayari ile ni chakula tosha. Bia kama bia ni chakula. Kwa hiyo unavyoongeza chakula ni rahisi kujiwekea mlindikano mkubwa wa chakula tumboni kwako, ambao digestion inaweza ikaanza kuwa shida, ukajikuta unakosa kupata haja kwa wakati au ikawa kwa shida. Kwa hiyo unaweza kusababisha matatizo mengi. Kwa hiyo kitu cha kufanya kama umekunywa pombe usiku bado unaamka asubuhi una hangover, au unahitaji kufanya kitu asubuhi kama kujali afya yako, basi nitakushauri sana, kitu cha kwanza kikubwa, hakikisha unakunywa maji. Yaani usiamke asubuhi na pombe alafu moja kwa moja unaenda kuanza kula vyakula. Hiyo inaumiza sana tumbo na afya kwa ujumla. Kwa hiyo kitu cha kwanza na kuomba sana ujitahidi kunywa maji. Yaani kunywa maji mengi kadri unavyoweza kabla hujala kitu chochote. Kwa sababu unavyokuwa unakunywa pombe vile unajikuta kila mara unakuwa unaenda chooni, kila mara unaenda chooni, kila mara unaenda chooni. Kile kitendo kinaufanya mwili ukose maji. Kwa hiyo kama siku inayofuata pia hautakunywa maji, basi utakuta unakupo, yani kila mara umechoka. Yani unaweza kushangaa siku nzima umechoka, unashindwa kufanya mambo mengine, yani kila muda, kwa sababu haujanywa maji na maji yote uliyatoa usiku ulivyokuwa unakunywa pombe. Kwa hiyo hakikisha unayarudisha yale maji uliyoyatoa as soon as unakapoamka asubuhi. Hicho ni kitu cha kwanza cha kuzingatia. Lakini kama pia unaweza ukapata maji ya madafu, hakuna kitu kizuri kinachorudisha maji kwa haraka kama maji ya madafu. Kwa hiyo kama unaweza kutumia maji ya madafu, kama sehemu upo ambao unaweza kupata maji ya madafu, basi maji ya madafu pia yanasaidia sana. Lakini pia unaweza ukanywa kahawa. Kahawa inakusaidia kukupa nguvu na kuirudisha akili yako iwe active. Kwa hiyo ni trick nzuri ya kunywa, ya kufanya kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini pia unaweza ukala matikiti maji. Matikiti maji nayo yana maji na ni matamu, kwa hiyo yana uwezo wa kurudisha maji uliyopoteza kwa haraka kwa kiasi kikubwa pia. Hivyo ni vyakula vitatu ambavyo vinakuwa vimekusanya mkusanyiko wa maji. Ila kama utaniambia nikushauri kitu gani cha kufanya, hakikisha unakunywa maji. Yaani hiyo ndio kitu cha kwanza cha kufanya, hakikisha unakunywa maji. Kwa hiyo kuna maji hapo, kuna maji ya madafu, kuna matikiti na pia kuna kahawa. Hivyo ni vitu vitatu, vinne. Nitakuongezea kimoja. Kama unaijua green tea, unaweza ukanywa green tea pia, inakupa activeness ambayo inafanya urudi kwenye hali yako ya kawaida haraka. Yayo, hivyo ni vitu vitano ambavyo vimekuwepo kwenye kundi la maji, lakini nitakutajia vyakula pia ambavyo ukila vitakurudishia nguvu yako na vitakurudishia hali yako ya kawaida ambayo haitakufanya ujihisi mchovu au mgonjwa mgonjwa. Sisi kama unakunywa pombe unajua pombe inavyokufanya kama ukinywa sana. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo vitakusaidia. Vyakula ambavyo vitakusaidia kuna mayai. Maelezo ni mengi na sitaki kupoteza muda wako, lakini mayai yanasaidia sana kwa sababu unapokunywa pombe kuna vitu ambavyo kuna system ya mwili ambayo unaifanya, kuna vitu vinakuwa vinatoka. Ile hali ya kwenda chooni unapokuwa unakunywa pombe sio hali nzuri kiafya, kwa sababu kuna vitu vingi vinakuwa vinatoka at the same time. Una imagine process gani inatumika kutengeneza yale maji unakunywa muda huo unaenda chooni, ile process inatoa vitu vingi kwenye mwili. Kwa hiyo unahitaji kula vyakula ambavyo vitakurecover. Yaani unakuwa kama mgonjwa. Kwa hiyo unabidi ule vyakula ambavyo vitarecover mwili wako haraka. Yakiwepo mayai, ikiwepo ndizi. Unaweza ukala supu ya kuku. Supu ya kuku ni nzuri na ni protein nzuri. Pia unaweza ukala viazi vitamu. Viazi vitamu kama ni vya kuchemsha au ukatengeneza in form of chips, afu ukatengeneza na kachumbari. Kachumbari hii iwe ina nyanya nyingi, ila kama unaweza ukatengeneza Kwa uzuri zaidi nimesahau kuongeza pale kwenye vile vitu vitano vya maji, unaweza ukatengeneza juisi ya nyanya. Juisi ya nyanya ukila asubuhi kama ulikuwa na hangover, utajikuta kabisa umerudi kwenye hali yako ya kawaida ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kama utashindwa kutengeneza juisi ya nyanya, basi unaweza ukatengeneza hizo, ukaweka mayai, ukaweka viazi vitamu na ukaweka nyanya zako pale ukala, afu ukaendelea kunywa maji. Baada ya masaa 2 baada ya kuamka utajikuta uko vizuri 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 kabisa. Mambo ya kufanya ukiamka asubuhi kama umekuwa na hangover ni mengi, lakini kama umeamka na uchovu mkubwa sana, usiendelee kulala kitandani. Amka, sugua, brush meno yako, jisugue vizuri, alafu oga maji ya vuguvugu, yatakurudisha pia kwenye hali yako nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaamka ukanywa maji yako nusu lita ya vuguvugu, pia ukatulia kidogo, ukaenda kuoga, ukajisafisha, ukawa uko vizuri, ukanywa kahawa, ukala chakula, basi unarudi kwenye hali yako kama ulivyokuwa mwanzoni. So huo ndio ushauri wangu wa leo na natumaini itakusaidia. Asanteni kwa wote mnao comment kwa kunishukuru na mnao comment kwa ajili ya kuuliza maswali. Kama sijawahi kukujibu swali lako, tafadhali endelea kucomment kwa sababu kuna muda, sio muda wote nipo kwenye simu na sio muda wote naona notification, ila kama naona notification nakuwa nahakikisha kujibu soon ninapoiona. Kwa hiyo asanteni sana na natumaini hiki kinakusaidia. Kama kinakusaidia, usisahau kulike na usisahau kucomment, lakini pia kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Asanteni, nitaipost video nyingine next week, so stay tuned. Asanteni, bye.